Wewe hapo.
Sasa mimi nimetaka nini sasa?
Mimi nishakwambia uandike shule, wewe ndio umeataka. Sasa angalia mwalimu kachukua sasa mabegi kaeka ofisini kwake. Sasa sisi tunaenda kumwambia nini bibi? Tunaenda kumwambia nini?
Kwani alomshawishi mwenzia atoke nje tukanunue bagia nani?
Hata kama njaa iko inauma sasa muda ule.
Wewe mwenyewe ndio umeataka. Wewe umeniambia twende nje tukanunue bagia. Mimi ndio maana nikachukua nikaondoka, tukatoka wote nikaacha mabegi na tumerudi tumekuta mabegi mwalimu kashachukua.
Sasa tunafanyaje? Tunaenda kumwambia nini bibi? Tunaenda kumwambia nini sasa hatuna mabegi?
Alivyokuwa mkali siku ila tunaenda kujua huko huko.
Nimepata wazo.
Ukinichochea na mimi nakuchochea.
Nimepata wazo. Tunaenda kumwambia bibi mabegi yako ofisini.
Hilo wazo.
Ndio hili.
Shikamoo.
Mabegi yako wapi?
Mwalimu.
Mwalimu ndio begi?
Mwalimu kayakusanya.
Kayakusanya?
Ndio.
Ili iweje?
Kasema nashaisha.
Hebu njooni. Nimesema mabegi yako shuleni, mwalimu anasaisha.
Ndio.
Kwa hiyo siku hizi mwalimu anasaisha mabegi. Kwa mabegi leo ndo amekuwa madaftari. Mbona inaingia akilini?
Alafu bibi, vipi kile kiporo?
Wewe kiporo gani unakiulizia?
Sio ubwabwa.
Ah, wewe koma koma, unauliza wewe kwani ni kwa kwako, kwani mimi kule nje tuliona vipi?
Hata kama wewe umesema unanipa kindege.
Sasa umechukua kindege, mimi nakula ubwabwa, wewe unakula kiporo cha kwako kile.
Msigombane. Ubwabwa ni shaula wote fyu. Ndochi miogo miwili na zakota miogo miwili. Kachukueni mfunue ungo hapo mle.
Miogo na ndio maana hatuna akili.
Miogo? Ndio maana hatuna akili hizi.